Acha hapo sasa. Mtazamaji wangu naendelea kunitazama, ni maisha ambayo ukiwa ndani ya Kristo haya yote unaweza ukayaishi. Unaona kuna namna ambavyo kuna vitu vingi vizuri sana vinaendelea kuonekana, lakini unaona kama mandhari jinsi yalivyo, haya ni namna tu Kristo anavyokubariki. Kuna vitu vingi sana anaweza akakupa, lakini pia kuna namna ambavyo unaona mandhari haya ni sehemu ambayo unapokuwa na jambo lolote, jambo la kimungu, kuweza kuja kutulia mahali kama hapa, unatafuta uwepo. Kwa hiyo moja kwa moja unajikuta kwamba Kristo anashuka ndani yako na kuanza kuzungumza. Wewe ambaye unamtumikia Mungu, usiwe mahali pamoja, usikae sehemu moja na kuwa tu sehemu ile ile. Kuna namna ambavyo utakosa mafunuo ya kusema na watumishi na watoto wako ambao Mungu amekuletea. Kwa hiyo ni kuwase mtu ambaye unaendelea kumtumikia Mungu, mtumishi wa Mungu, kuna nyakati ambazo unaweza ukawa unatoka, unapokuwa unatoka unaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kurefresh akili. Unajua akili ya mwanadamu siku zote huwa ina kanuni fulani hivi, na akili na yenyewe huwa inahitaji kula. Maana yake ikiwa inakula unavyotazama kwa macho, maana yake kuna akili inakuwa inafanya kazi vile inavyokuwa inaona mazingira na nini. Kwa hiyo pale utakuta Mungu anashuka ndani yako na kuachilia neema na ufunuo wa ajabu. Ndio maana tunaona kwamba Mungu alivyoiumba mbingu na nchi, akaumba kila kitu, lakini kabla ya kumuumba mwanadamu, Mungu aliendelea katika uumbaji wake, akawa ameumba bustani. Na hiyo bustani aliiumba kwa sababu gani? Aliumba kwa sababu alijua kabisa kuna mwanadamu ambaye anakuja kumuumba ili akae kwenye hii bustani. Maana yake ile bustani ilikuwa ni bustani inayopendeza, ndo kama hapa unavyoona mazingira haya yanayopendeza. Lakini pia bustani hiyo ilikuwa na miti mbalimbali. Kwa hiyo ile miti inapokuwa inafanya labda kupeperusha upepo kama hivi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna raha fulani unaiona. Kwa hiyo maana yake kwamba unapokuwa sehemu yenye mandhari mazuri, ndio maana Adamu alipoishi kwenye ile bustani, tunaambiwa kwamba ilikuwa ni bustani nzuri sana. Tunaambiwa kwamba ilikuwa ni bustani ambayo kila jambo ambalo alikuwa analitaka Adamu alikuwa akilipata. Kila chochote alichokuwa anakitaka Adamu alikuwa anakipata. Kwa hiyo ndo unajikuta sasa ile bustani ndio ilikuwa inamfanya Adamu mara kwa mara apate kuzungumza na Mungu, ndio inamfanya Adamu mara kwa mara apate kupata mafunuo. Lakini kuna watu wengi ambao ni kweli unamtumikia Mungu, kuna nyakati mafunuo ndani yako yanakata. Kwa hiyo mimi tu nikueleze mwana wa Mungu, wewe mtumishi ambao unamtumikia Mungu, hebu jaribu kubadilisha mazingira ya pale ulipo. Unapobadilisha mazingira na ukaenda sehemu iliyotulia, kuna namna Mungu ataanza kusema na wewe. Kuna muda mwingine Mungu hasemi na sisi kwa sababu gani? Kwa sababu tunakaa eneo moja, kwa sababu tunakaa madhabahuni, tunakaa tu kanisani na kuomba. Yamkini Mungu kuna nyakati anataka utoke uende kwenye mazingira ambayo atakufundisha kulingana na mazingira yalivyo. Yamkini Mungu muda mwingine huwa anapenda kwamba utoke uende mahali ambapo yeye mwenyewe atakufundisha kila jambo ambalo unataka, kila unachokiona, iwe ni ufunuo, huwa kuna mahali unatolewa ili wewe uweze kuonyeshwa. Ndio maana unaweza ukashangaa kwamba umetoka nyumbani kwako umeenda kwenye shughuli mbalimbali, lakini kwenye kule ulikoenda kutembelea kuna kitu ukawa umekiona, kile kitu kikakufikirisha sana, kile kitu kikakufanya uwaze sana. Ndio unashangaa kama ni mtumishi wa Mungu, ukifika madhabahuni Mungu anakuwa anasema nawe kwamba kuna mahali ulienda, kuna kitu nilikuonyesha. Kwa hiyo kile kitu maana yake ilikuwa ni moja mbili tatu. Lakini pale ambapo ungekaa tu nyumbani ukakaa tu na familia, usingepata ufunuo. Ndio maana nakueleza mtu wa Mungu, usione ajabu kutoka kwenda kumtafuta Mungu sehemu yoyote. Usione ajabu kutumia gharama yako kumtafuta Kristo. Pale unapotumia gharama, pale unapotumia kitu chochote, ndipo Mungu pia huwa anajidhihirisha. Nimalize tu na kusema ya kwamba Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kunifuatilia na kunisikiliza. Kuna mambo mengi sana tutakuwa tunajulishana. Wewe kama je, yamkini kuna jambo lolote unalihitaji la msaada wowote, unaweza ukacomment hapo, unaweza ukaniandikia namba yako hapo, nitakutafuta Lakini unaweza kucomment kwa ushauri wowote. Shalom, shalom.